Kusikia mganga mfawidhi. Ndio sisi sasa. Wamefanya divoice. Haunielewi? Si una D moja, D voice, huwezi ukaelewa. Hivi wachawi wanakuwa warefu kweli? Wewe kabila gani? Msukuma. Msukuma msukule mule mule sio mbaya. Ah, mganga shombe shombe. Wenzako kwa Kinondoni huko analelewa au unalogaloga huko. Cheki masharubu. Yule masharubu dada yake anaitwa nani? Mashalafu. Mdogo wao mwisho unamjua? Mashabiki. Kama kawa. Wewe unaogopa kwa free. Wewe kabila gani?
Makonde.
Ah. Alinajili show. Aendani sawa na Makonde. Sio unajua. Ngoja tuishie hapo hapo. Sema tawile. Sema tawile. Hii ndio asili yetu sasa. Mkiwa mnasema oh, msifutie mambo ya wazungu sijui turudi nyumbani, ndio huku. Taweza? Mtapaweza? Huku ndio kwetu. Mimi natokea Ukerewe. Ukerewe nini? Wakondia? Ah! Wa nyumbani. Wa nyumbani. Sisi wachawi sana. Mimi binafsi na mjomba wangu mchawi afu jambazi at the same time. Huwezi jua nini kitawaki unajua eh? Umepiga imegoma, kuna muda inabidi uchukue hatua za kisheria. Huwezi jua nini kitafanya kazi. Ila nashukuru Mungu. Ya tumeingiliana nani, system za uongozi zimeingiliana. Ila tunamshukuru Mungu pia. Namshukuru Mungu wachawi wengi hawajasoma. Wengi elimu wajina. Wakonde. Wa nyumbani. Tushukuru Mungu wachawi wengi hawajasoma. Kwa sababu tungekuwa na wachawi wasomi, matatizo yangejidabo. Hivi imagine mchawi ameingia ndani kwako kucheki mezani anaona mtihani wa mwanao 1 ya 100. Sasa bidi achukue majukumu kama mzazi sasa kwamba hapana. Anaenda nyumbani chumbani kwa wazazi. Baba nani? Amka, hii sio kawaida hii. Wewe ni mchawi, achana na masuala ya uchawi, uzalendo kwanza. Kwa nini 1 ya 100 hesabu? Mtoto 7 mara 70 ameandika kusamehe watu ndio nini? Ila hizi ndio asili zetu. Kiukweli wa Tanzania tunapoteza kidogo, slowly tunapoteza uasili wetu. Unajua katika kila nyanja. Tukianza kwenye mziki. Unajua mziki wa zamani ulikuwa na tafsida sana, unajua eh? Mtu anaongea kitu, unajua unahisi ila hujui exactly anaongelea nini. Mtu anakuambia najuta. Ni tunda langu lenye rangi ya chungwa. Maringo yake na mwendo vinanikosha. Unasema chungwa tena mwendo, mbona sielewi? Nachoka kabisa. Chungwa alishawahi kumchosha mtu kweli? Kwa huelewi nini hasa kinaongelewa. Sasa hivi direct to the point. Leo nakutoa out uje kwangu. Out gani ya kuingia ndani? Hiyo in au out? Hiyo tuseme tu kweli. Hiyo ni in. Nyimbo za zamani ukikuta nyimbo ya story ni story kweli. Mtu anaelezea mpaka unapata picha halisi. Lubumbashi moja hiyo. Hatari sana. Hawa wazee wa nani malori ya mikoani, yeye nchi za nje. Yeye kwa watoto 53 si 70, jambo la kawaida kabisa. Nyimbo za sasa hivi unakuta mtu anaelezea story, Unapata picha kabisa. Cheki Feruzi. Feruzi anakuambia saa 7 juu ya alama, saa nikiitazama. Unasema ilikuwa saa 7 jua la utosi. Saa nitazama. Nimeshachana na Jaki, sasa nampata Salama. Unasema saa 7 yote mademu wawili tayari. Saa 12 na appointment na mademu wawili, achana na nini ambayo tutakutana saa 2. Leo unasikiza ngoma mpaka unasema huyu mjinga alistahili ile ngoma. Hata elimu ya zamani ilikuwa kidogo strong. Elimu ilikuwa ina base kwenye mafunzo kwa vitendo, ujamaa na kujitegemea. Sasa hivi maisha yenyewe yatakuforce utafute jamaa zako ili wategemee automatically. Na ufundishi ujamaa wala kujitegemea automatically. Ila sisi ni watu wa muhimu sana. Hii cabinet tunayo, hii ndo cabinet ya ufundi tunaita, kamati ya ufundi sisi. Haujiulizi kwa nini Yanga msimu wa tatu mfululizo tatu FA League, FA League, FA League. Unadhani nini nini kwa mbili mbili kwa mbili mbili imeisha. Mpo wafuatiliaji wa mpira huko? Mpira bwana, bora uangalie live kwenye uwanja hivi au kwenye TV. Unajua kwenye redio mieyusho, unajua eh? Kwenye redio watangazaji wale. Tupate wadhamini kidogo. Haraka hizo. Au nikupe na Da Prince kabisa. Igwe. Tuko sawa, tuko sawa. Watangazaji wa mpira kwenye redio. Unajua kuna muda unaweza ukadhani wanaongelea misosi yani. Kwa sababu unasikia Bakari Nondo Mwamnyeto. Anapewa chakula anakataa. Hana njaa. Anachukua Clatous Chota Chama, anaiweka inakula nguzo. Anaiweka tena lakini inakuwa mboga kwa Djigui Diarra. Hii misosi au nini? Yaani kiasi kwamba mzungu akiwepo karibu itabidi umuelezee, umtafsirie. Aisee ni mieyusho. Zile mboga nilizozisema zile. Ilikuwa wapi? Yeah. Yaani kiambiwa umtafsirie mzungu alichokisema yule mtangazaji. So there is a player called defender called Bakari Nondo Mwam Master that. Master that. So he was given food. And then he said no. And then Chama took the ball. He hit the ball. But the ball ate the crossbar. And then he came back. Chama hit the ball again. But the ball was vegetable to Djigui Diarra.